Yes, bwana ndugu mtazamaji wa Mbuke Online TV, asante kwa time nyingine. Asante kwa muda mwingine ambao umeweza kujumuika nasi na sisi tunakupatia kile kilicho bora. Tunajijazatiti kukupatia habari kabambe ambazo uhakika, habari sahihi katika upande wa michezo na burudani. Bwana pia lakini kama ni mara yako ya kwanza kufika katika chaneli yetu, gonga alama ya kusubscribe, kulike na comment, lakini pia uweze kushare kwa ndugu jamaa na marafiki waweze kupata taarifa hizi hapa ambazo tunakupatia taarifa sahihi. Lakini kama wewe ni mwanafamilia, basi ni vizuri pia ukiendelea kushiriki nasi kwa kutupa comment yako kwamba bwana tuweze kuboresha wapi. Maoni yako pia yanatujenga sisi hapa ili tuweze kukupatia kile kilicho bora kila siku. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, basi ni vizuri ukiangusha alama yako ya kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Mbuke Online TV, Home of Sports and News. Bana, kama tunavyojua bana, kikosi cha Yanga kimesafiri kwenda huko nchini Mauritania kuweza kucheza mchezo wao wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Ibenge. Kumbuke Yanga alipoteza nyumbani mchezo dhidi ya Al Hilal, sasa anakwenda kule Mauritania ambako ndiko makazi ya nyumbani ya Al Hilal ambayo ya Sudan, lakini na makazi yake huko Mauritania ambako wanashiriki ligi. So kikosi kimeondoka, kikosi cha watu kadhaa ambacho kinakwenda kukichafua kule ama kinakwenda kukipiga, kinakwenda kugusa achia twende kwao. Kumbuka hiyo ni kampeni ambayo wanaifanya Yanga na imeweza kuzaa matunda. Tumeona katika mchezo dhidi ya Mazembe na michezo baadhi ya ligi kuu, huku Yanga ikipata goli nyingi sana, mfano goli 16 katika mechi 4. So hiyo program ya gusa achia twende kwao imekuwa na faida kubwa. So tutakwenda kuiona siku ya tarehe siku ambayo watacheza dhidi ya Al Hilal, tutaweza kuona je, gusa achia twende kwao inafanya kazi. Lakini bwana, kwenye kikosi cha watu waliojumuishwa kwenda, lakini kuna baadhi ya watu hawajasafiri na timu. Namzungumzia Yao Kwasi Atola na Maxi Mpia Nzengeli, bila kumsahau Azizi Andambwile bwana hajasafiri na timu, ni kutokana na baadhi ya majeraha ambayo yanawakabili. So niambie mdau, watu ambao hawajasafiri kama hao ambao ni muhimu sana katika kikosi cha Yanga hawajasafiri na timu, ni athari gani ambazo Yanga ataweza kukutana nazo? Tunaamini kila mchezaji ni muhimu, kila mchezaji ni bora. So Azizi Andambwile tunafahamu toka muda kidogo yuko na majeraha, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli naye bana kiafya yuko vizuri, hajaweza kusafiri na timu, bila kusahau Yao Kwasi Atola beki huyu bwana pia naye hajasafiri na timu. Lakini tunaona pale kama Kibwana Shomari aweza kupata nafasi katika michezo kadhaa ya ligi, lakini pia michezo ya klabu bingwa na ameweza kuperform vizuri tu. So niambie, je, Kibwana Shomari anaweza akaziba pengo hilo? Niambie, kumkosa Max katika mchezo huo ni yapi madhara ambayo anaweza akapata Yanga, ama Yanga anaathirika vipi kutokana na kumkosa Maxi Mpia Nzengeli, kumkosa Azizi Andambwile na kumkosa Yao Kwasi Atola? Dondosha komenti yako hapa ili tuweze kudiscuss mimi na wewe, mimi na mwanafamilia mwingine wa sports, mimi na mdau mwingine ambaye anapenda michezo, tuweze kudiscuss kwa pamoja, tuweze kujua Yanga kuwakosa hao nyota ni athari gani ambazo wataweza kuzipata. Niangushie comment yako hapa chini, andika wewe kama wewe unaonaje swala hili hapa. Je, gusa achia twende kwao itakwenda kutembea kule kwa Ibenge? Lakini pia Simba nao bwana wameweza kusafiri na timu wameweza kusafiri na timu ya wachezaji 22 huku baadhi ya wachezaji wamekosa timu hiyo, wamekosa kusafiri na timu kama Aishi Manula tunamfahamu pia hajasafiri na timu, lakini pia Steven Desse Mukwala striker refu kuliko goli, yani ile ua naye pia bwana hajasafiri na timu. Naomba uniangushie comment yako hapo chini, niambie unazungumziaje swala hili. Je, kuna kutoboa kweli? Gusa achia twende kwao ipo ama ubaya ubwela kule kwa Angola? Asante sana bwana, endelea kufuatilia Mbuke Online TV, usahau kusubscribe, kulike na comment, uweze kuwa nasi pale Facebook unatumia kama Yusuf Mbuke, pale TikTok unatumia Chief Mbuke, lakini pia pale Instagram unatumia Chief Mbuke. Ukiandika Chief Mbuke utakuwa umeweza kunipata zaidi, lakini hapa nyumbani YouTube andika Mbuke Online TV.